Omba msaada wa Yesu, omba msaada, omba tu itapo shandarabo. Naomba Jehova eh. Baba, naomba msaada wako Mungu wangu. Baba, nisaidie juu ya maisha yangu. Baba, naomba msaada wako juu ya afya yangu. Baba, naomba msaada wako juu ya kazi ya mikono yangu. Baba, naomba msaada wako juu ya familia yangu. Naomba msaada wako Bwana juu ya kanisa lako. Naomba msaada wako Mungu wangu. Omba msaada wa Bwana. Hitaji msaada wa Bwana kweli kweli. Omba msaada wa Bwana, pasipo Mungu hatuwezi. Watu, omba msaada wa Mungu, hitaji msaada wa Bwana. Roho Mungu ahusike, ashuke, akushike mkono, akutetee yeye, akupe nguvu ya kupiga hatua, akupe nguvu ya kwenda, akupe nguvu ya kushinda. Omba msaada wa Bwana, omba, omba. Arina manererewoi. Bwana, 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 yekanderebo Jehova, panira makanderebo itaka porita Jehova, Jehova Baba, nisaidie Bwana, naomba msaada wako Yesu wangu Baba, naomba neema yako iwe nami Baba. Baba, nisikie Bwana, tunapokuwa mbele zako Mungu wangu, tunakuita wewe Yesu. Baba, naomba msaada wako Jehova. Baba, naomba msaada wako Jehova. Baba, nisaidie, saidie Jehova Rita Parikamanerebo. Nataka nikuone Bwana katikati ya magumu, nikuone wewe Bwana katikati ya mapambano, nione baraka zako katikati ya magumu haya Baba, nikuone wewe katikati ya vita Bwana, nikuone. Mimi na nyumba yangu tunakuhitaji, mimi na familia yangu Bwana tunakuhitaji Baba, tunakuita Baba, tuna haja na wewe Baba, tunakuhitaji Mungu wa baraka, Bwana majeshi, mfalme wa wafalme, Elishadai Bwana, Mungu wetu, Mungu wetu uliyetukuka Bwana. Rita Porita karabayenere Pogori, naomba msaada wako Bwana. Nakuita Yesu, nakuhitaji Bwana majeshi. I need your help. I need your help. I need your help. Help me, my Lord. I need your help, Father. Rakapokoshakama. Ina manderebo shikapa. Hitaji msaada wa Bwana. Pokori na mamanderebo shikakaka. Pori na mamanderebo shakapa. Baba shete ritapo. Taji msaada wako Yesu. Taji msaada wako Mungu wangu. Taji msaada wako Jehova Elishadai. Taji msaada wako Mungu wa baraka. Taji msaada wako Yesu. Shakara. Manderebo shakaba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. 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 Naomba tusogee mbele tukae, tujifunze kwa utaratibu. Sogea mbele ukae, nitakuombea baadaye. Nataka tujifunze kwa hekima na utulivu.
Na Mungu atakubariki. Nataka tujifunze kwa hekima na utulivu. Ukiwa unakuja kanisani, please naomba jitahidi unakuja na daftari na kalamu. Naomba ukiwa unakuja kanisani, jitahidi una daftari na kalamu. Mungu bado anaongea mpaka sasa. Mungu bado anasema mpaka sasa. Na kuongea kwa Mungu, anaongea kupitia neno lake. Mungu akiweka mguso ndani ya mtumishi wa Mungu, akiweka mguso ndani ya mtumishi wa Mungu na akampa msukumo wa neno, ni Mungu anataka kuongea na watu wake. Na Mungu mpaka leo bado anaongea. Mungu bado anazungumza. Acha Mungu azungumze na wewe mpaka yeye mwenyewe atosheke, aseme nimetosha. Kwa hiyo tunaona tupo kwenye habari ya Mungu kuzungumza na sisi kwa habari ya matoleo yake, sadaka yake. Hebu naomba andika somo hili. Andika somo hili. Kukosa nafasi ya kutokutoa sadaka ni sababu ya kuteseka. Kukosa nafasi ya kutokutoa sadaka ni sababu ya maisha ya watu wengi kuteseka. Kukosa nafasi ya kutokutoa sadaka ni sababu ya maisha ya watu wengi kuteseka. Ukiona wewe unapata fursa ya kuhudhuria mbele ya Mungu, kuja kanisani, na Mungu akakusaidia ukawa na cha kutoa mbele yake, inakuongezea credit ya kupokea nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Na kumbuka kwamba nguvu za Mungu ndiye sababu ya maisha yetu kuwa vizuri. Nguvu za Mungu ni sababu ya kila kitu kwenye maisha yetu. Nguvu za Mungu ni sababu ya kufanyikiwa kwetu. Nguvu za Mungu ni sababu ya afya bora kwetu. Nguvu za Mungu ni sababu ya kuwa watu wenye afya, kibali. Nguvu za Mungu ni sababu ya kushinda kila uovu na matukio mabaya ambayo yanatokea kwenye maisha yetu. Nguvu za Mungu ni sababu ya kuwa na ujasiri katika mioyo yetu. Ujasiri ya kusurvive, ya kupambana na vitu mbalimbali. Nguvu za Mungu ni sababu ya kuwa mtu mwenye tumaini na mtu mwenye imani na amani kwenye maisha yetu. Mtu asikudanganye. Mtu akikosa nguvu za Mungu kwenye maisha yake, kuna uharibifu mkubwa sana wa maisha yake kuanza kuyumba. Unajua Mungu huwa ni mwaminifu kwetu. Mungu alipomuumba mwanadamu au mwanadamu alipozaliwa, Mungu aliweka chemchemi kidogo ya asili za nguvu zake ndani ya mwanadamu. Mwanadamu alipozaliwa, Mungu aliweka sehemu ndogo sana ya nguvu zake ndani ya mwanadamu.
Na ile ndiyo imemfanyikisha, ndio huwa ilimfanyikisha mwanadamu anapozaliwa aweze kujisaidia kunyonya. Unajua kunyonya mwanadamu yoyote hajafundishwa na mama yake ama na baba yake, si ndio hivyo? Kunyonya ni automatical, ni kitu ambacho kinatokea yani tu unazaliwa leo tu unapewa ziwa na unaanza kuvuta ziwa, unaanza kufanyikisha uhai wako. Ile ni asili kidogo ya nguvu ambayo Mungu aliweka ndani ya maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu anapokuwa, ile nguvu inamsaidia kwa vitu fulani fulani, lakini huwa inategemea na maisha ya mwanadamu, namna anavyoishi, na ndivyo inavyotegemea ile nguvu ya mwanadamu itakaa ndani yake kwa muda gani. Sikiliza kwa makini sana. Kuna wale wamezaliwa kwenye mazingira ya ushirikina kwao, unakuta nguvu zile za kimungu ambazo alizaliwa nazo zinaondoka kwake akiwa na umri mdogo sana, hata akiwa na miaka 5 ile nguvu imetoweka. Maana naona kuandika kama inakushinda. Sikiliza. Kuna wale imetoweka wakiwa na miaka 5, ile nguvu ya Mungu imetoweka. Na kuna wale ile nguvu ya Mungu ilianza kutoweka pale tu alipoanza kunyonya maziwa ya mama yake. Alipoanza kunyonya maziwa ya mama yake, nguvu zinatoweka, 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 zinatoweka mpaka alipomaliza kunyonya amekuwa ni hopeless kabisa. Kwa nini? Inategemea mama yake alikuwa ni mtu wa aina gani. Kama mama yake alikuwa mshirikina sana sana, unakuta zile nguvu za Mungu zinanyonywa mapema. Sasa zile nguvu za kimungu zikinyonywa mapema zinakuwa ni sababu ya mtoto kuanza kufeli maisha yake, hana maamuzi sahihi. Anapokuwa mtoto anakuwa na maisha ambayo anakosa kibali kibali hivi. Haijalishi anaweza akawa ni binti mzuri mwenye sura nzuri ama mkaka mzuri mwenye sura nzuri, lakini maisha yake hayaendani na jinsi alivyo. Anaweza kawa na nyota kabisa nzuri ya kufanyikiwa, lakini unaona anaishi maisha mabaya sababu ile nguvu ya kumfanyikisha imeondolewa mapema. Lakini ukimwangalia, ukienda kwa watu wa rohoni, unajua waganga ni wa rohoni pia, na manabii, wachungaji ambao Mungu aliwapa macho ya rohoni, pia na wao ni wa rohoni. Ukienda kwa watu wa rohoni, wakikuangalia wanakuona, mbona una nyota ya mafanikio, mbona una nyota ya uongozi, mbona una uwezo mkubwa, inakuwaje maisha yako yawe hivyo? Wanaona, lakini bahati mbaya ile nguvu ya kukufanyikisha imeondolewa mapema. Sasa bahati mbaya kuna wale ambao wamezaliwa hata ile nyota ya mafanikio hawana, na ile nguvu ikaondolewa kwao mapema, anakuwa na maisha dhaifu bado mdogo. Sasa ile nguvu huwa inategemea namna ambavyo maisha ulioishi. Kuna wale ambao wamekuwa katika kukua kwao wakaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji wao na kutembea maisha mabaya. Kuna wale maisha yao wameharibu wao wenyewe. Mfano ni binti ama ni mvulana, unashangaa kila aina ya mwanamke analala naye, kila aina ya mwanaume yuko naye. Ile nguvu huwa inaishaga mapema. Una katika hali ya mtu kukuona wa kiroho na kuona una nyota nzuri, una mafanikio mazuri, lakini ile nguvu ya kufanyikisha haipo. Sasa ile nguvu ya asili ambayo Mungu aliiweka ndani ya mwanadamu ndivyo inavyoishaga taratibu. Sasa inategemea wewe imeisha ukiwa na umri gani, umekuwa na muda gani imeisha. Sasa nguvu yoyote inatakiwa uwe activated.
Nikiongea activated unanielewa? Natakiwa ichochewe, ichochewe, huo unajiactivate mwenyewe. Sasa ukiishi maisha ya miaka mingi, ya muda mrefu pasipo kutoa sadaka, ni sababu ya kuishusha ile nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Naongelea sadaka kwa sababu maalum, kwa sababu mwanadamu yeyote anahitaji mafanikio, anahitaji kufanyikiwa. Sasa unaweza ukahudhuria kanisani ukapata neema ya wokovu, ukahudhuria kanisani ukapata neema ya maombi na ile uwepo wa Mungu akufunika, lakini ile nguvu ya mafanikio isiwepo kwako. Kwa hiyo sadaka inakuingiza kwenye nguvu ya mafanikio, kwenye nguvu ya mafanikio inakuactivate ili upate vitu sehemu, vitu baadhi baadhi vya maisha yako. Sadaka. Sasa mtu anayeishi bila kutoa sadaka huwa ni sababu kubwa ya kuishi maisha ya mateso ama maisha yake kuteseka. Naomba ili unielewe sana. Unaweza ukafanyikiwa kwa sababu ya ile nguvu ya kuzaliwa na maisha yako uliyalinda vizuri, lakini ukiishi maisha ambayo hautoagi sadaka, hautoagi sadaka, hausaidiagi watu, vile vitu huwa vinatowekaga. Kwa sababu gani vinatoweka? Havina muhimili, havina uhalali, havijahalalishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni vya kwako umevinunua, ile sadaka ikupe nguvu ya kuvihalalisha. Kwa hiyo watu wengi wanaishi hawatoagi sadaka. Anahisi kutokutoa sadaka, anahisi akitoa sadaka anamfaidisha mchungaji. Anahisi akitoa sadaka ni sababu ya watumishi wa Mungu kuinuka, lakini huwa ni sababu ya yeye kuteseka. Na ndio maana wewe ambao unanisikiliza na unasikiliza mahubiri, Mungu akusaidie uyasikilize kwa ufunuo. Usiyasikilize tu kwa kusikia, sikiliza kwa ufunuo wa kimungu, ufunuliwe zaidi. Maisha ya mwanadamu na Mungu, sadaka ni muhimu sana. Tumeona wenyewe maisha ya Mungu kutupata ni maisha ambayo Mungu alitoa sadaka ya mwanawe wa pekee. Ile nafasi tu ya Mungu tena atununue, aturejeshe kwenye miliki yake, ili lazimu sadaka itoke. Sadaka itoke. Na ndio maana tupo chini ya mamlaka yake, maana alitununua kwanza kwa sadaka. Sasa ukiwa mwanadamu ambao miaka mingi uliishia utoaji sadaka, ile nguvu ya kimungu kwako inakuwa haipo, mateso kwako ni mengi sana. Usisahau tulichokiongea. Tulisema sadaka ndiyo sababu ya kukuunganisha. Neno sadaka maana yake ni muunganiko au kuconnect kati ya wewe na vitu vya rohoni au vya mwilini. Sasa namba moja, lazima kwanza uelewe maeneo muhimu kwanza ambayo unatakiwa utoe sadaka. Usitoe sadaka kila mahali. Lazima uelewe kwanza maeneo muhimu ambao unatakiwa utoe sadaka.
Eneo la kwanza ambalo unatakiwa utoe sadaka ni kwenye madhabahu. Eneo la kwanza ambalo unatakiwa utoe sadaka ni kwenye madhabahu. Kila aliyejenga madhabahu alitolea sadaka. Kila aliyejenga madhabahu alitolea sadaka. Kila aliyejenga madhabahu kwenye Biblia alitoa sadaka. Kwa hiyo ni muhimu uelewe kwamba eneo la kwanza ambako unatakiwa utoe sadaka yako ni kwenye madhabahu. Kwa hiyo ukipata fursa ya kuhudhuria ibadani kwenye madhabahu, itolee sadaka. Usiende kwenye madhabahu kikawaida. Ukipata neema umebeba kasadaka kako kwa 200, jitahidi sana ukienda kwenye madhabahu, jitahidi sana moyo wako uwe salama. Ndugu, usichukulie urahisi sadaka. Sadaka inakutengenezea kila kitu ambacho wewe ulikuwa ufikirie, ambacho hujui. Sadaka inakutengenezea vitu vingi sana kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu alitoa angalizo mtu yote anayepeleka sadaka kanisani. Hebu fungua Mathayo, inatuambiaje? Mathayo ile sura ya 5 na mstari wa 23. Umefika? Mathayo 5:23, Biblia inatuambia hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, basi ukipeleka sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ndugu yako ana neno juu yako. Tunaweza kuona hivi kitu ambacho unahitaji uwe safe, uwe mtakatifu, labda niseme uwe mtakatifu, uwe smart moyoni na mikononi na mwilini, ni pale ambapo unapopeleka sadaka mbele za Mungu. Kanisa nisikilize. Kumbe tunaona mtu anaibeba sadaka, uone umuhimu wa sadaka na uone uweza wa sadaka, namna ambavyo inavyothaminiwa sadaka ili kukutoa kwenye mateso. Biblia inatuambia, Yesu anasema mtu yeyote anapoenda kupeleka sadaka yake madhabahuni, akikumbuka moyoni mwake ana jambo lolote na ndugu yake, ama ndugu yake ana neno lolote, akasema iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka. Sasa sikiliza haya mambo. Ukija kwenye madhabahu ukiwa umebeba sadaka na ukikumbuka una neno na ndugu yako, hauruhusi kuitoa. Hauruhusi kuitoa. Lakini ukifanya maovu huko, ukikosea huko, ukaja kanisani kwa ajili ya kuungama, kwa ajili ya kutubu, kwa ajili ya kuomba rehema, unaruhusiwa. Sikilize. Sikiliza thamani ya sadaka na umuhimu wa sadaka na uzito wa sadaka Yesu anavyotuambia. Ina maana mwenye dhambi akiwa huko duniani, mwenye kutenda mabaya akiwa yuko huko, mwenye mambo akiwa yuko huko, akihisi kutua mzigo alionao, anatakiwa akimbie kanisani madhabahuni, amlilie Mungu, nimekosa. Mungu nimekosa, na Mungu anamsamehe. Lakini anayeenda kutoa sadaka, anaenda kwa ajili ya sadaka, akiwa anaenda kuitoa sadaka na akikumbuka moyoni mwake aligombana na mke wake, aligombana na mume wake, ile sadaka asiitoe.
Ina maana kuna namna sadaka ile inataka impatanishe na vitu, impatanishe na nguvu mpya. Sasa akiibeba akiwa bado ana tatizo na mtu fulani, ina maana ile sadaka yake kuna nguvu ya uovu itaenda na yeye tena, kuna tatizo litaenda na yeye tena. Maana sadaka inanunua vitu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna namna, kuna roho fulani itakuwepo pale. Anachofanya aiache sadaka yake madhabahuni kabla hajaitoa, huku aende apatane na ndugu yake, aweke amani na ndugu yake. Alafu ndipo sasa akija, Mungu anajua kabisa ana moyo mweupe, anaitoa sadaka yake, inakubaliwa. Kumbe sadaka, angalia namna ambavyo inawekewa ufafanuzi mkubwa sana. Angalia namna Mungu anavyoiheshimu kwa namna sio kwa kawaida. Lakini sisi wote tunapokosea tunakuja mbele za Mungu kikawaida na tunamuomba rehema na anatusikia, lakini si kwa sadaka. Kwa hiyo mtu, maisha ya mwanadamu anayeishi bila kutoa sadaka ni sababu ya kumwingiza kwenye mateso ya kila siku. Sikia nikwambie, sikia, sikiliza vizuri. Mateso yetu na magumu yetu yako hapa, namna ambavyo una miaka mingapi unatoaga hautoi sadaka, una miezi mingapi hautoagi sadaka, una wiki ngapi inapita itoe sadaka. Iko hapa hapa. Unajua sadaka na sadaka yeyote, nimesema sadaka ni muunganiko. Sadaka ina vitu, kuna sadaka nyingi. Sadaka unataka ipa jina unavyoweza. Sadaka ni kiunganishi, unataka ikiunganishe, ni sadaka ya amani, sadaka ya nini. Lakini sadaka na fungu la kumi, kanisa, ni vitu muhimu kwenye maisha yako ambao hujui. Leo ndagusia kidogo, maana sikia leo uwepo wa kufundisha. Ndagusia umuhimu wake sana. Sehemu ya pili muhimu unapotakiwa kutoa sadaka. Sehemu ya pili muhimu ni pale ambako kunahubiriwa neno la Mungu. Pale ambako linahubiriwa neno la Mungu. Ukienda kwenye mkutano ukasikia wanahubiri, kama una sadaka yako toa. Kama ushaga safiri na wewe, kuna wale wanaingiaga kwenye magari wanahubiri. Nani ashaga waona? Wakikwambia sadaka, usiseme wanataka hela. Unajua hii mtu nani ashaye kutoa? Aliwahi kwenda akasafiri, mhubiri akahubiri, afu akapitisha sadaka akatoa. Nani? Barikiwe kama ushawahi kutoa. Mimi natoaga. Lile ni neno la Mungu. Toa sadaka. Mahali penye neno la Mungu usipite tu, kama una hela toa. Toa. Sadaka. Hayo ni maeneo makuu sana muhimu kwa kutoa sadaka, madhabahuni na mahali penye kuhubiriwa neno la Mungu. Hiyo naongelea sadaka. Ukimwona mhubiri anahubiri, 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 toa sadaka. Sehemu nyingine pa kutoa sadaka Ni mahali ambapo kuhani wako, muhubiri au mchungaji ambao unamjua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, unaijua ni mtumishi wa Mungu, nisikilize vizuri, anakuja kukutembelea kwenye malango yako, anakuja kukutembelea malangoni pako. Unamjua kabisa na unaelewa kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Akija kukutembelea kwenye malango yako, akiondoka, toa sadaka yako pale. Acha hata 2,000 kwenye mikono yake, acha hata 1,000 kwenye mikono yake. Yule ni kuhani, kuna nguvu inabaki pale kwako, kuna uweza unabaki pale, maana anastahili kupewa sadaka ni makuhani. Akifika kwenye malango yako, labda ya biashara au dukani kwako, kwenye kazi yako, kama if you can, naomba wanangu munisikilize, sikilizeni kwa makini sana. Si lazima akuombe. Ukimwona tu amekanyaga kwako, kwanza ogopa. Sikia kwamba ni neema gani imetokea huyu mtumishi akanyage kwangu. Aongee nao maneno mawili matatu, akiondoka kimbia hata popote pale, kama na 200 na 1,000, maana sadaka ni ile moyo unayetoa. Mungu anaona kweli ana 1,000 yake, msinikize nayo. Msinikize nayo. Ukijiwekea desturi hii kwenye maisha yako, mateso kwako utaanza kuona yanaondoka. Unajiwekea desturi ya kuwa nanunua vitu, neema, unakuwa unapokea grace kubwa sana kwenye maisha. Unatengeneza changement kubwa kwako. Hii ndaifundisha sana Jumapili. Unatengeneza vitu vikubwa. Mimi kipindi bado ni kiongozi wa kanisa, lakini kwenye ngazi ya uchungaji, nilikuwa simuelewi mama, najua kwa sijafunuliwa. Mama moja alikuwa anaishi peke yake. Yule mama ni mjane na watoto wake. Nilikuwa nikiona napita ile njia nimsalimie, si kwamba naenda kumtembelea, nimsalimie. Nikiingia tu ndani kumsalimia, yule mama ananipokea, ananipokea, ananipokea kwenye kochi. Anataka kukimbia kuniletea soda. Na mama alikuwa anakusalimia tu. Alikuwa anakusalimia. Nikiondoka ananisalimia na alikuwa anapenda kunipa sadaka ya 2,000. Nikitoka nashangaa sana. Nilikuwa namtafakari sana yule mama. Alafu naona ni mjane, alafu anauzauza mkaa tu hapo njiani. Nasikia kumbe kwa nini mama anafanyaga hivi? Sasa nikaanza kuogopa kupita kwake, maana najua nikipita kwake nampa wakati mgumu wa kunipa sadaka. Sasa nikikuta ana na kokoena mpaka shida. Sasa ikabidi nianze kupita barabarani, sipite kumsalimia. Sasa ikatokea napita, akaniona dirishani, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ndio unanipita hivyo, nimekufanyia nini baba? Nikamwambia hamna mama, nilikuwa na haraka. Yaani kweli baba, unaweza kupita kwenye malango yangu hivyo, nimekufanyia nini baba? Akanungunika. Sasa mimi nikaona aibu, nikaenda. Nilipoenda, jamaa unaweza kupita hivi, kwani huwa nakukwaza? Naambia hapana mama, hapana, hamna, sio vizuri, usio naenda bila kupita hapa. Tunaongea hivi baba, nakushukuru. Ile tu naondoka hivi, naona anaingia ndani ananiaga tena na 2,000 yake. Yule mama leo hii nyumbani kwake yani pamependeza, ni pazuri. Na naona aliweka kanisa kwa mbele. Alikuwa anaishi Kitangiri. Leo hii ukweli yule mama ni roho Mungu alimfunulia sana kwa ajili ya sadaka.
Kwambie, si tu lazima kuhani kutembea kwenye malango yako. When you found, ikitokea neema ya Mungu kapishana na mchungaji mkaonana naye, ikitokea na unajua ni mchungaji, kama una chochote mfukoni mpe, mpe. Maana si rahisi, ni nadra, ni kama bahati nasibu imepita kwako. Na natamani uelewe sana sadaka, tamani uelewe sana juu ya sadaka. Mpe, utaona ushindi, neema, mafanikio kwako. Kwa maana kuhani huwa anaheshimu sana shirika ama mtu kutoa sadaka kwenye mikono yake. Na ndio maana kiukweli, samahani kidogo, samahani kidogo. Kiukweli mimi naongea ninavyoona, kiukweli hautakiwi kumkopesha baba yako hela. Hautakiwi kumkopesha mchungaji wako hela. Mpe. Mpe. Yeye anaweza akakuomba kwa sababu ana uhitaji, anaomba mwanangu nikopeshe. Nikopeshe, na anaamua kutumia lugha nikopeshe. Lakini ukisikia anakuambia nikopeshe, usichukue hatua ya kumkopesha. Kwanza jiulize, kwa nini hajaniambia mimi nimkopeshe? Yaani usichukue wewe hatua ya kumwambia baba nimekukopesha. Hapana. Hapana wanangu, nawaambieni ukweli. Chukua ile hela mpe, ukishampa afu mwambie baba, Mungu akubariki, usinirudishie. Unatengeneza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako kuliko unavyofikiria. Mimi nakufundisha, nakwambia ukweli kabisa. Mchungaji usimkopeshe. Na ndio maana mchungaji, ukiona hela ya mchungaji, hela ya mchungaji inatoka kwenye mikono yake, anakupa hii hapa. Kwanza hiyo hela shika na ukahifadhi hata kwenye begi lako, uione kama ni Mungu kitu, yani uone kama ni neema kubwa ya Mungu kupata hela ya mchungaji kwenye mikono yako. Sasa watu wasiyejua hivyo, kuna watu leo wanaweza wakamchukia mchungaji kwa sababu walimu, unajua kuna watu wanaomba wachungaji mahitaji, anaomba mchungaji amsaidie. Sasa mchungaji asipomsaidia, kuna watu ambao wanaziraga kuja hadi makanisani. Kuna watu wanachukia, yani nimepata shida hata mchungaji hakunisaidia. Sasa lazima uulize akusaidie nini? Yaani mimi nimefukuza hadi kodi ya nyumba hata kunisaidia. Si lazima, ni makosa sana ukifikiria hivyo. Ni makosa sana. Maana alichokibeba mchungaji kwenye maisha yako, kwenye maisha yako ni kitu kimoja peke yake, ambaye ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mchungaji alichokibeba kwenye maisha yako. Ijapokuwa wewe hawazi hilo, yaani wewe unachokitakia kubeba, wewe unatakia utakwambia utoe sadaka juu yake ili upokee neema ile. Sasa kuna wale ambao mchungaji sana anaweza akawasaidia kama sehemu tu ya familia, kama sehemu tu ya familia. Kwa hiyo sadaka ina siri sana ukiwa unashindwa namna ya kuitoa. Sikia nikwambie kitu. Mimi nikikusaidia kama sehemu ya familia ni sawa. Ni sawa. Na ndio maana sadaka inapokuja kwenye mikono ya kuhani, inapokuja kwanza kwenye madhabahu, sadaka inapokuja kwenye madhabahu, kumbuka Huwa inakuja na matatizo na magonjwa na balaa na shida ya watu walioleta sadaka. Nani ananielewa? Hapa madhabahuni watu wametoa mizigo yao kupitia sadaka. Ile sadaka ninapoichukua na mimi na kugawia kama sadaka, sijakugawia kwa nia kwamba kama mtoto ama kama nani, ujue kuna matatizo unaenda nayo. Na ndio maana katika kitengo ambacho huwa tunatakiwa kuwa makini sana ni wahesabu sadaka. Wahesabu sadaka natakiwa wawe makini kuliko sadaka. Kama haijafika kwenye mikono ya kuhani, ikatoka madhabahuni wakahesabu afu wakaiba wakachukua chochote, anakufa tu, anakuwa anajiua. Nani ananielewa? Na sio kuiba. Na ndio maana watu wanapigaga marufuku. Kuna watu wana desturi ya kuomba chenchi kwenye sadaka. Naomba nikufundishe au nielewe sana. Ana shilingi 10,000, anaenda, najua anahesabu sadaka, mimi naomba nisaidie chenchi hapa. Ile sadaka haijafika kwenye mikono ya kuhani. Akupe chenchi pale, akupe ile sio chenchi, anakupa shida. Anakupa matatizo pale. Kuwa makini na sadaka jamani. Be care about offering. Ni hatari. Sadaka zikihesabiwa zifike kwenye mikono ya kuhani. Zikifika kwenye mikono ya kuhani, hapo sasa zinakuwa na mahitaji mengine. Lakini ziliko hapo madhabahuni, zinatoka madhabahuni, zinaenda kuhesabiwa, alafu wewe unachukua hapo. Unachukua shida ambayo haitaishaga kwako. Na ndio maana Biblia inatuambia ukikumbuka una neno juu ya mtu, usipeleke sadaka pale, ni shida, maana unataka rudi na yale magumu yake. Kwa sababu sadaka inanunua. Unaweza ukarudi na ukikumbuka tu. Ukikumbuka moyoni mwako. Kumbuka niwaambie kinachotoa sadaka ni moyo. Moyo ndio inatoa. Mikono inaizilisha. Mikono ndio inaleta hichi hapa. Lakini moyo, ukibeba sadaka ya mikono afu moyoni unakumbuka nina shida na fulani. Ina maana ile sadaka Mungu anaangalia ule moyo, utarudi na ile shida na shida ya yule unaweza ukaenda nayo. Maana sadaka inanunua vitu, napeleka sadaka ndio inatoa mizigo ya watu. Kwa hiyo be care about offering. Hallelujah. Kwa hiyo sadaka usipoelewa sadaka ni mateso. Na ndio maana mfano, nisikilizeni vizuri sana. Wewe kama si kuhani, usiruhusu mwanadamu yeyote akupe sadaka. Wewe kama si kuhani, usiruhusu mtu anakupa sadaka hii hapa. Sadaka yangu hii hapa. Naguswa tu nikuletee wewe sadaka. Eti nimeguswa sadaka yangu nilete kwako. Na wale wanajidanganyaga mafundisho ambayo tutaangalia hapa. Eti mimi sadaka yangu sieri niende niwape maskini. Na ndio maana ni maskini miaka yote. Unamzidishia matatizo. Sadaka yangu siende nikawape wakoma. Sadaka ipewagi mkoma. Sadaka ipewagi nani? Hapana. Labda kwa amri ya mchungaji, labda kwa amri ya kuhani. Anasema hiyo sadaka yako ulionayo nenda ukampe fulani. Hiyo sadaka yako ulionayo nenda ukanunue kitu fulani. Hiyo inakuwa ni kuhani amehimizwa na Mungu ndani ya moyo wake uifanye juu ya sadaka yako hivyo. Lakini sio wewe kwa utashi wako unaona mimi sadaka yangu itoka kanisani. Niende nimpe tu mchungaji. Unajua kuna watu wanakufa kwa kukosa maarifa.
Wanaangamia kosa maarifa. Naomba nikuulize, nani moyoni mwake naye shagawaza hivyo? Sadaka yangu ni heri niende nikampe fulani kuliko kuitoa kanisani. Hata usiinue mkono, lakini najua kuna ambaye akili yenu ishawatuma hivyo. Kwa sababu sadaka, uelewe hivi, ni kitu ambacho unakibeba kikusaidie wewe na kiondoe matatizo yako. Na ndio maana unaitoa mahali palipoteuliwa, mahali palipochaguliwa. Si kwenda tu kwa mtu yeyote eti mimi sadaka yangu naipeleka nimgawie mtu. Usipokee. Kama ni mtu unataka umpe, mpe kama tu msaada. Lakini ulichokiweka moyoni kama sadaka usimpelekee mtu. Kwanza, namba moja, unamuua yule mtu. Namba mbili, hautasaidika na chochote. Hakuna nguvu na ikuja kwako. Hebu fungua Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 na ule mstari wa 2. Biblia imeandikwa hivi: na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu itwayo Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Ili aombe huyu jamaa alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mama yake, ni mlemavu, hawezi kutembea, hawezi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na huyu jamaa ndugu zake ndio walikuwa wanambeba, yeye hawezi kumove up. Na ndugu zake na yeye jamaa wakajua kanisani ni mahali ambapo watu huwa wanaenda, na wakienda pale hawaendagi mikono mitupu, wanaendaga na sadaka. Kwa sababu hiyo zile sadaka ambazo huwa wanazipelekaga kanisani, acha mimi nikae mlangoni kama mlemavu, watanionea huruma, wanipe hizo sadaka. Ndugu zake na yeye mwenyewe alijua sadaka hizo wanapelekeaga mchungaji. Saikolojia yake alijua kwamba hizo sadaka wanapelekaga tu kwa mchungaji. Ngoja sasa bibi ambaye ni mlemavu, kwa maana mchungaji ana miguu miwili, mchungaji ana mikono miwili, mchungaji ana nguvu, kwa nini wampelekee sadaka? Acha mimi niliye mlemavu nikae hapa niombe hizo sadaka. Akaenda akakaa kwenye mlango. Nia yake ilikuwa aombe sadaka, nia yake ilikuwa si kumwabudu Mungu, nia yake ilikuwa si kuchukua hatua. Ndugu zake walielewa hilo. Ndugu zake walibeba dhia fulani kwa ajili ya huyu jamaa, na wakamwambia kila anayepita hapa kuingia humu huwa nawaomba sadaka, maana wewe ni mlemavu ndio unastahili kula hizo sadaka. Na alipokaa mlangoni, kila anaingia sadaka, anaomba sadaka. Huyu jamaa ni mlemavu, alikuwa anajizidishia mateso ya maisha yake yote. Anakula sadaka ambayo astahili yeye kula sadaka. Sikia niwaambie, ni jambo la msingi. Ukiona mtu yoyote, naomba nikwambie vinavyokutesa maisha yako. Kama kuna mtu moyoni mwake amekupa hela, nakwambia hii ni sadaka. Anakupa hela, nakwambia hii ni sadaka umpelekee baba, hii ni sadaka uipeleke kanisani. Nisikilize kinachokutesa. Na yule jamaa ameitoa kama sadaka ndani ya moyo wake, wewe ukaipokea ukaila. Ni kweli mimi sijui, lakini unaingia kwenye mateso. Namba mbili, kama kwenye nafsini mwako, moyoni mwako ulikuwa na hela, na ile hela ukaisema hii naitoa sadaka, na ukaitenga kwamba hii itakuwa ni sadaka, lakini ulipofika kanisani ukapita njiani ile hela ukaila, ukaifanyia mahitaji yoyote, inakuua, inakutesa.
Maana nafsini mwako kabla ulivyokuwa nayo ulisema ni sadaka. Mungu Yesu, Petro akamwambia Anania, je, ilipokuwa kwako haikuwa ya kwako? Lakini uliposema ya kwamba utaitoa kwa sadaka, kwa nini tena umeila? Unastahili mauti. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Sadaka inabeba mateso mengi kwa mtu bila kujua. Kwa nini umeitumia? Ilipokuwa yako hatukuwa na shida nayo. Ilipokuwa kwako ilikuwa yako, lakini uliposema tu nitaitoa sadaka, tayari moyoni mwako na Mungu ameishaitiki ni sadaka. Alafu bahati mbaya tena kuitoa, inastahili mauti. Kwa hiyo angalia kitu ambacho umekinena moyoni mwako kama sadaka. Umekisema hii mimi naitoa kama sadaka, hii mimi naitolea sadaka, mimi kweli nitatoa sadaka, hii hela mimi ni ya sadaka, hii hela. Alafu baadaye ikafika kesho ukapata hitaji ukapunguza, na umeisha iahidi hii ni kama sadaka, inakutesa. Sema amen. Inakutesa, unateseka. Mstari ule wa tatu, mstari ule wa pili. Hebu naomba fungua Matendo ya Mitume. Mfungwa tuone hapo. Matendo ya Mitume na tunaona mstari wa tatu. Mtu yule akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mtu yule alipoona Petro na Yohana wanaingia hekaluni, akaomba apewe sadaka. Kumbuka hao wanaingia hekaluni ni makuhani, mitume, watumishi wa Mungu. Huyu jamaa anataka sadaka kwao. Laiti angelijua ile hela ambayo ameshachukua chukua sadaka yote angeitoa akawapa. Lakini walipomuona makuhani wakajua shida ya huyu ni anakaa hapa miaka yote anaombaomba sadaka, ndio inamfunga. Wakamwambia hatuna dhahabu, hatuna fedha, hatuna cha kukupa, lakini tulichonacho ni kwa jina la Yesu. Ni jina la Yesu. Tuna jina peke yake ndio inakustahili, sio sadaka. Inamaanisha kwamba kinachokustahili wewe mlemavu, kinachokustahili wewe mwenye shida, kinachokustahili wewe sio sadaka, ikuhusu wewe. Wewe ndio wa kutoa sadaka kwetu. Kinachokustahili wewe ni jina la Yesu Kristo peke yake. It's only Jesus. Na hii ndio inamstahili Mkristo anapokuja kanisani. Anahitaji neema ya Mungu. Sadaka anatakiwa aitoe ile neema yaende nayo. Lakini kuna mwingine anakuja kanisani hawazi neema, hawazi kutoa, yaani hawazi kumpata Yesu, hawazi ile nguvu ya Mungu. Na anakuja ibada inaisha, anasubiria tena yeye nije nilie shida zangu kwa mchungaji. Ni sawa, mchungaji atakusaidia mwenye moyo mwema, lakini his problems in you, kutokutoa kwako sadaka. Sikilize, ni heri na shuhudie kweli mimi sina hela, usio na shaka. Mfukoni sina hata 100, usio na shaka. Tena uwe na amani. Uwe na amani. Huyu mlemavu tatizo lake lilidumu miaka yote kwenye ulemavu kwa sababu alikuwa anaomba sadaka. Hebu jaribu kuangalia, labda wewe ni mlemavu katika ulimwengu wa roho. Kazi yako imelemaa katika ulimwengu wa roho. Biashara yako imelemaa katika ulimwengu wa roho. Maisha yako imelemaa, haipigi hatua. Mlemavu ni mtu asiyepiga hatua nyingine. Kwa ajili gani hautoagi sadaka? Kuna ulemavu wa kiroho umestaka kwenye maisha yako.
Unafanya kazi sana lakini no move up. Unapambana sana no move up. Shida haziishi. Ndio nakwambia, yani mimi napambana sana lakini shida haziishi. Mateso ni yale yale. Kwa nini? No power. Hakuna nguvu ya Mungu inaenda na wewe. Siku moja nilikuwa nahubiri kwenye msiba. Nilikuwa nahubiri kwenye msiba, msiba umehudhuria watu wengi sana. Nikahubiri, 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 nikasema hivi, hili ni neno la Mungu nimehubiri. Naomba waweke chombo cha sadaka hapa, nimsaidie mtu. Nikasema nataka nimsaidie mtu. Ninajua hapa tuna ambao wana miaka hata 10 hawajawahi kutoa sadaka. Na kuna ambao wana miaka 5 hawajawahi kutoa sadaka. Kuna ambao wana miezi na kuna ambao wanaingia kanisani hawatoagi sadaka. Nataka leo nikusaidie at least ukitoa sadaka hapa leo, kale angalau kaneema ka Mungu akuone. Walicheka sana watu wa msibani. Mmoja akasema, ila kweli sina miaka mimi sadaka sitoagi kwa kweli. Sadaka. Sadaka, unajua sadaka kama sadaka. Wewe mwenyewe unaipointi unajua kabisa mimi kweli na miaka sitoagi. Nikaona wakainuka wakasema, mchungaji umeongea neno maana sadaka tuna miaka. Lakini je, muulize hela atoaji? Hela zitokagi, zinatoka mahali, zinaenda mahali, lakini kuitoa kama sadaka hajawahi kutoa. Na ndio maana Mkristo yoyote huwa unajitathmini wiki hadi wiki, kati ya hela zako ambazo zimetoka, ni ipi ambayo umeitoa kama sadaka? Ni ipi ambayo imetoka kama sadaka? Kwa sababu usiniambie kama Jumatatu mpaka Jumatatu hujapata hela ama hujatoa hela. No. Maana hakuna ambaye amefunga siku 7 kavu. Ajala asubuhi, ajala mchana, ajala usiku. Na lazima uelewe kwamba Monday to Monday, katika nilivyovipata kwenye maisha yangu ndani ya siku 7, ni kipi nimekitoa kama sadaka? Si ni kipi ulichokitoa. Maana vingi mtu anatoa. Mtu anatoa vitu vingi, lakini ulichokitoa kama sadaka ni kipi? Lazima unajua hii shilingi 1000 nilitoaga kama sadaka. Hii kiti changu nilitoa kama sadaka. Hii simu yangu nilitoaga kama sadaka. Hii gari langu nilitoaga kama sadaka. Hii nguo yangu nilitoa kama sadaka. Sasa usikubali wiki inaisha unatoa, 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 lakini hakuna katika vitu ulivyovitoa ambavyo moyoni mwako ulibeba hichi ni kama sadaka. You miss the power. Unaingia kwenye kuteseka. Moyo wako hakikisha uwe unabeba, yani hebu inua moyo mkubwa sana kwa ajili ya sadaka. Na uwe unabeba kabisa, sema mimi unajua kuna namna ambavyo mimi nakumbuka nimekaa nikaangalia angalia kanisani hapa, nikasema nataka nitoe sadaka. Nikaangalia kitu gani nikitoe sadaka kanisani. Nikaongea na mchungaji mmoja, nataka nitoe sadaka yangu kwako. Njoo uchukue speaker. Nikamwambia njoo uchukue speaker. Akaja siku hiyo kuna speaker ndogo ilikuwa maeneo hapa. Nani mkono mnaiona speaker? Nikaichukua speaker nikampa. Nilikuwa nakaa nawaza nitoe kitu kingine, nawaza nitoe kinanda kama sadaka. Nitoe, yani lazima usitoe kitu, sawa, toa vitu, lakini ikifika kwenye issue ya baraka, issue ya baraka maishani mwako, lazima angalia katika vitu ulivyo navyo kwenye maisha yako, uhisi kukitoa kama sadaka. Jaribu tu kuangalia. Jaribu kuangalia. Unajua kuna vitu vipo mahali vinakaa. Unasema, mimi hichi hamna, hichi mimi nakitoa kama sadaka. Nakipeleka kanisani.
Natoa sadaka kwa mchungaji, natoa sadaka napeleka kanisani. Nimesema sadaka unatakiwa utoe maeneo mangapi? Eneo la kwanza madhabahuni, eneo la pili panapohubiriwa neno la Mungu, eneo la tatu mtumishi wa Mungu, kuhani unayemuona, kuhani unaijua kweli huyu ni mchungaji, mchungaji na unaijua kweli ni mtu wa Mungu, mpe sadaka. Haleluya. Sema amen. Nani ananielewa? Tuko mstari wa ngapi kwa huyu mlemavu? Mstari wa 4. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Maana walimshangaa kumkazia mtu macho ni mtu anafanya kitu ambacho ni tofauti. Unajua mimi mama yangu alikuwa haujapiga mswaki, una matongotongo usoni. Akikukazia macho unajua hii ni sababu sijapiga mswaki. Huyo unakula kona unapiga mswaki. Akikuona mazingira ambayo sio mazuri. Yaani wengine wapo ni mazingira tu, wengine wapo na wao kaonekana, lakini yeye akikukazia macho unajua mama hajapenda niwe hapo. Yaani hivi kuna ambao wananielewa ninachokiongea? Yaani wewe mwenyewe unajua hapa mama hajapenda niwe hapa. Unatoka kimya kimya, hata kama una wenzio unarudi nyumbani. Nyumbani hajakwambia, macho alivyokukazia unajua hii ni ishara hajataka. Kwa hiyo Petro na Yohana wakamkazia macho huyu jamaa, wakamkazia macho maana hawakupendezwa na kitendo chake cha kuomba sadaka. Ama unajua tafsiri ipi ipi ambao unaijua? Mtu anakukazia macho unaelewa maana yake. Ndio neno la Mungu hili. Naomba uone ufunuo. Wakamwambia hivi huyu mlemavu anatuombaje sadaka? Wakajua tatizo lake huyu ni kula sadaka. Sadaka unastahili sadaka wewe. Wakamkazia macho akamwambia tuangalie. Mstari wa ngapi tunaenda? Mstari ule wa 5. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Mimi sina fedha dhahabu ya kukupa, lakini nilicho nacho ndicho nitachokupa. Kwa jina la Yesu ndo kinakustahili wewe, sio sadaka. Leo hii maisha yamebadilika ya kiroho. Leo kunakuta kuna waumini wanakuja kanisani wanakuwa wanahesabu sadaka kwa macho. Yaani anahesabu sadaka kwa macho. Leo kumetolewa, huyu ametoa hii, huyu ametoa hii, huyu ametoa hii. Yaani unakuta mshirika anakufa. Anakufa. Yaani anakuwa anahesabu, yaani yeye ndio anaangalia, fulani ametoa hii. Mimi nakumbuka mama moja alikuwa ni mhesabu sadaka kwenye kanisa fulani, sina haja kulitaja. Yule mama, baba mmoja akatoa fungo la 10 ambaye ni kubwa kidogo. Yule baba alipotoa fungo la 10 ambaye ni kubwa kidogo, yule mama katika kuhesabu sadaka fungo la 10 nini, sakaona jina ya yule baba aliyetoa fungo la 10 ambaye ni kubwa kidogo. Moja kwa moja akamfuata, akaenda akamwambia, naomba unikopeshe hela. Haleluya. Nikope hela.
Hesabu sadaka. Yule mama alikuwa na uhusiano na wanahesabu sadaka, alikuwa na ule urafiki fulani na wanahesabu sadaka. Akamfuata akamwambia, naomba nikopeshe hela. Ule baba akamwambia, mimi sina hela. Hauna hela wapi na umetoa fungu la 10 la hela kadhaa? Hey! Ule jamaa akashtuka. Ikabidi aende kwa mchungaji, akapiga simu. Mchungaji, mimi nimetoa fungu ndio ndakuwa matangazo. Yaani kuna namna ambavyo Wakristo hawapo tena kiroho. Yaani yeye haelewi, yeye anakaa anaangalia tu nani anatoa sadaka sana, anataka amfuate. Nani anayejitoa anataka afanye kitu fulani. Yaani yeye hawazi kupokea jina la Yesu, hawazi kupokea muujiza wake, naye hawazi yeye kufikiria kutoa. Yeye anaangalia. Unakuta mateso ndani ya mtu hayaishi. Naomba siri ya kufanyikiwa kwako kwa kile kidogo ulichonacho kiwazie na huku kutoa sadaka ili kikuokoe kwenye hali ya maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen. Na ni kweli inaweza kawa sadaka isiwe pesa. Ni kweli. Inaweza kawa sadaka isiwe pesa. Lakini unaweza ukasema moyoni mwako, mimi nitakuwa napeleka chai kila siku ya Jumapili juu ya watoto kama sadaka yangu. Mfano, naomba tu nimwambie baba, baba, nasikia moyoni mwangu nitoe sadaka kuwalisha watoto asubuhi. Nawaletea chai na mikate. Unajua tunavyojenga kanisa hili, naona ile eneo la pale la wazi, ni ile eneo la huko nyuma, nitalitengeneza vizuri sana. Mungu anitie nguvu. Nitalitengeneza vizuri, patakuwa mahali pazuri, nitakuwa na TV flat kubwa sana ambao watoto wote wa miaka kadhaa, kuanzia miaka 5 nafikiri, miaka 10 kushuka chini, miaka 10 nafikiri kushuka ama 8 kushuka, hatakuwa tunasema nao, wao watakuwa huko kule. Maana Mungu atasaidia baadaye, tutakuwa na video yetu, kamera nzuri, wao watakuwa wanaangalia mahubiri kwenye TV kule. Watakuwa na chai ya maziwa kule na mikate kule, wanatulia. Wana mwalimu wao, wana mwalimu kama wawili watatu wanawaangalia kule. Mtoto mdogo anataka kujisaidia, kuna kachokao pale, wanaenda. Haya ni maono yangu na yatatimia kwa jina la Yesu. Ukija na mtoto wako, unaona wanampokea, wanampeleka mahali husika, wanamhudumia kule. Akilia sana ndio unaitwa we mama, sio wakuletee huko. Utaitwa ule mama, unaenda kama ni kumnyonyesha, kumhudumia, unamwacha tena, unarudi. Hebu sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unaweza kusema natoa sadaka hiyo, mimi natoa hiyo sadaka. Unaweza kusema mimi nataka nitoe sadaka ya kununua betri za mchungaji za mic. Maana unapotoa moyoni mwako umeitoa kama sadaka. Kama sadaka. Unajua kuna kumsaidia mtu, kuna kumpa mtu. Unajua wengi mshaga nibariki sana. Wengi mshaga nipa sana. Wengi mshaga nibariki sana. Ile inaitwa unastahili baraka zangu tu kama baba. Unastahili baraka zangu, sawabu ya kinabii. Una wengi wanangu mshanibariki hapa. Sasa kuna ile ambayo unanibariki ama unaileta lakini unaisema mwenyewe hii ni kama sadaka yangu ya fulani. Mimi na mwanangu juzi juzi hapa, sina haja kumtaja jina. Nina mwanangu juzi juzi alienda kanunua nguo nyingi. Alafu akaniambia, baba, hii ni zabihu yangu ninaitoa kwako. Ninaomba niwe kama wewe, neema ulionayo inivae.
niwe nayo. Hii ni zabihu yangu naitoa kwako. Baba, uko wapi? Mimi nikamwambia nipo natoka kanisani naenda Buhongwa kufanya huduma kwenye nyumba ya mzee wa kanisa. Akaambia, baba, naomba usiondoke kanisani unisubiri. Bahati nzuri tulikuwa na gari private. Akaambia hivi, kwa sababu unatoka mjini unakuja, telemkia Nyegezi, nakuja nikutane wewe hapo, alafu nikupeleke na gari. Ameitoa kama zabia, kama sadaka yake. Hii mimi natoa, nakupa secret. Mimi natoa kama sadaka yangu kwako Baba, na moyo wako umeibeba kama sadaka, kama zabihu. Sema amen. Nashukuru kwa maana unanisikiliza kwa usikivu mzuri, na naomba Roho Mungu akusaidie unisikilize kwa kunielewa sana sana, ujue siri kubwa ya kutokuteseka, siri kubwa iliyojificha ndani ya sadaka. Toa. Hii hapa ni yangu. Hii hapa. Mtu yeyote anayemfadhili mchungaji, mtu yeyote anayemfadhili mchungaji, Mungu aweza akamwacha. Lazima Mungu amfanyikishe sana sana. Lazima Mungu amtetee kwa sehemu. Haleluya. Amen. Hebu sema, Roho Mtakatifu, naomba hatua mpya. Sema tena, Roho Mtakatifu, nifunulie zaidi, niweze kutoka kwenye mateso ya kwa sababu ya kutokutoa sadaka. Unajua kwenye maisha watu wengi wamebeba, walikuwa na hela nyingi, lakini katika hela alikuwa nazo hana historia ambayo ni ipi alitoa kama sadaka. Ana ramanderebo shakaba. Unaweza, hebu fumba macho yako, inua mikono yako juu. Shete grina manderebo shikara. Inua mikono yako juu. Kama unaweza kunena, nena kwa lugha. Kama unaweza kuomba kwa sauti yako ya moyo, ya moyoni mwako, omba kwa sauti ya moyoni mwako, mwambie Roho Mungu, nifundishe na unipe ujasiri wa kutoa sadaka. Nifundishe Roho Mtakatifu na unipe ujasiri wa kutoa sadaka. Nahitaji hatua na nguvu mpya, nahitaji hatua na neema nyingine, nahitaji hatua na uwezo mwingine. Mwambie Roho, mwambie Roho, sheke ndererebo itarabosha manerebo shike ndererebo pori pori iteri na manerebo i ya oh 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 nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Shakandoro.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu. Yes, Lord. Kama ayala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani Jehova, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, oh. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Rabusha, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, oh. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Rikanirimu, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Oh. Karibu nawe, nije karibu nawe, oh. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, Nafsi yangu ya kutamani, nirejeshe ya wokovu. Asante Yesu. Uri na mande okora boshaka rina manderebo robosha rikabo ina manderebo shakara inama kutamani. Nafsi yangu ya kutamani, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Asante Jehova. Sakara. Thank you Jesus. Shika sadaka yako ile uliandaa mbele za Bwana. Ukiwa na sadaka yako maalum ambaye ni zabihu na umeipa jina na unajua mwenyewe, utaomba bahasha, utaiweka kwenye bahasha, utaileta kwenye mikono yangu. Sadaka ya shukrani ambayo imebeba upendo mbele za Mungu utaiweka kwenye kikapu. Ukiwa na sadaka ya fungu la 10 utaomba bahasha. Ukiwa na sadaka yote utaomba bahasha, na Mungu atakubariki. Oh. Simama na sadaka yako. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Chukua hii hapa, chukua hii. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutama. Hebu naomba usimame. Nakuombea mwanangu, neno hili lizae matunda 30, 60, 100 kwenye moyo wako, maisha yako. Hatua kubwa ifanyike kuanzia Mungu anapolituma neno lake juu ya maisha yako. Mungu akusaidie na asikuache chini, asikuache mnyonge, asikuache kuwa mtu wa kawaida mbele zake. Mungu anayeishi na anayesikia maombi ya watu. Yako mengi umeyafanya kwake, lile shamba hata ambalo umelinunua. Mungu wa haki na Mungu aliye mwaminifu kwa wale wamchao, kwa wale ambao wametii sauti yake. Baba, naomba umbariki dada huyu, mpe haja moyo wake. Mbariki baba huyu, kaka huyu, mpe haja moyo wake, kila mmoja aliyoko mbele yako. Baba, naomba muangalie, msaidie na kumbariki na kumwinua, tie nguvu mpya, pe neema mpya, pe uweza mpya. Baba, ninaomba muujiza ufanyike hata kabla ya mwezi haujaisha. Wanahitaji biashara, kazi. Baba, naomba ufungue wingu na malango ya pesa.
Ninaomba kwa ajili yake, naomba kwa ajili yao. Baba, naomba fanye neema ya mafanikio kwao. In the mighty name of Jesus. Amen. Simama na sadaka yako mlete. Mlete Bwana. Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu niongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Oh, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu niongoze. Simama nikubarikie, nikuruhusu uende nyumbani. Jitie nguvu kwa ajili ya mfungo. Mungu akupe ujasiri wa kuimaliza kwa kuhudhuria ibada ya kesho, ama ni ibada ya kinabii. Tutakuwa na maombi makubwa ya kuombea moja moja. Kesho jiandae moyo wako, na hata kama ukibarikiwa Mungu akakupa sadaka yako, usiache kuleta, kwa maana nataka nikupulizie, nikupake mafuta kwa mikono yako hiyo. Mungu akupe nguvu ya kushinda yote. Kesho, ibada ya kesho ni ya muhimu sana. Ni ibada ambayo nimetia nia kwa ajili yako. Nimetia nia sana, tena sana. Jitahidi sana ibada kesho wepo, shuhudia na mtu mwingine, mtie moyo. Ambia ndugu yako namna ambavyo tunavyojifunza, namna ambavyo Mungu anaonekana kwetu kupitia neno lake. Heri mtu yule anayetii maneno ya baba yake, atakuwa salama. Baba, ninafunika watu wako kwa damu ya Yesu. Naomba ulinzi wako uende pamoja na wao. Baba, naomba mafanikio yako yaende nao. Neema yako iwafunike. Ninafunga kila roho za malipizi kwa jina la Yesu. Shetani hana nguvu ya kulipiza chochote kwa ajili ya watu wao. Baba, wanastahili kubarikiwa, wanastahili kufanyikiwa, wanastahili kuwa juu, wanastahili kulindwa, wanastahili, wanastahili, wanastahili Jehova. Baba, kile ambacho wanakistahili, naomba Mungu watendee. Naomba Bwana wape, naomba Bwana wafanyie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Piga Yesu makofi. Jana, kwa wale ambao labda mlitufuatilia redioni, redio haikuwa hewani kwa sababu ya bahati mbaya ya umeme ulikatika mjini. Tukasubiria kina ukurudi, nikarudi. Nafikiri leo nitakuwepo mapema, kuanzia nitaanza kuhubiri saa 3:30 mpaka saa 4:30 ili kufidia ile kipindi cha jana. Mungu akutie nguvu, na inaomba unisikilize na ualike mtu mwingine. Amen. Salimia watu wanne, mwambie neema ya Bwana iwe juu yako. Ambia ndugu yako kabisa wanne, mwambie ubarikiwe kama umemwelewa Baba, Mungu akubariki.